Mmeenda kuipokea Yanga eh?
Yes, tulienda kuwapokea mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Ah. Walikuja na SGR eh?
Yes, walikuja na SGR.
Okay. Ah, sasa hivi Dodoma jamani.
Kumechangamka.
Kumechangamka kwa. Yaani wazi.
Yes, na leo watafanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya
Mm.
Ndio.
wenyeji wao ambao ni Dodoma Jiji. Lakini kama ilivyo kawaida, kila mechi kunakuwa na mkutano kabla ya mechi na waandishi wa habari.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tukitoka hapa kwenye Morning Score tutakwenda kuungana pale kwa ajili ya kusikia kile ambacho makocha wa timu zote mbili watazungumza kuelekea mchezo huo. Kwa upande wa Yanga ni Sead Ramovic, lakini Meck Maxime kwa upande wa Walimazabibu. Lakini wakati tunawasubiria wananchi Young Africans kesho, leo ni mwendelezo wa burudani ya show za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa takribani michezo miwili.
Ndio.
Mapema kabisa CCM Liti pale wenyeji Singida Black Stars wao watawalika Ken Gold ambao wanaburuza mkia wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na kwa Ken Gold pamoja na Singida tayari wameanza duru la pili la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hii leo kwa michezo ya 16 ama mchezo wa kwanza kwenye raundi ya pili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Mm.
Lakini saa 10 pia ni mnyama mkali, mnyama wa mwituni Simba Sports Club ambao wao watacheza dhidi ya JKT Tanzania.
Ndio. Anayeangusha hata tembo.
JKT ambayo takriban kwenye michezo mitatu ya nyuma hawakufanikiwa kupata alama tatu. Kwa hiyo tutakuja kuona mchezo huu utakuwa na ugumu kiasi gani, kwa maana hata Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi kwa upande wa Simba ameweza kuwazungumzia JKT licha ya kwamba katika michezo mitatu ya nyuma hawajavuna alama tatu, lakini ni timu ngumu, ni timu ambayo ina wachezaji.
Na huu ni wanne.
Yes, sijasema hivyo.
Havuni alama tatu. Kumbe nimewahi.
Sijasema hivyo.
Nimewahi.
Kwa maana ukiangalia JKT Tanzania wana wachezaji wazoefu, wana wachezaji wa kongwe ambao wanafahamu ligi ya NBC, wanawafahamu pia wapinzani ambao ni Simba Sports Club.
Mm.
Lakini pia kwa upande wa Ahmad Ali ambaye ni kocha wa JKT Tanzania hakusita kumsifia Fadlu Davids ambaye ni kocha wa Simba Sports Club tangu ameingia na maingizo ya wachezaji ambao wameingia pale, kile ambacho anakifanya Simba sasa hivi kila mtu anakifahamu. Kwa hiyo utaona, yani kwa kile ambacho kimezungumzwa na makocha hawa wawili unapata taswira ya kile ambacho kitakwenda kutokea kwenye dakika 90 za siku hii ya leo. Kwa hiyo tutakuja pia kusubiri na matokeo yake tutakuwa nayo hapo baadaye.
Game KMC eh?
Yes, KMC Complex. Simba ndio anatumia uwanja wa nyumbani na Kurwa pia anatumia hapo hapo.
Ndio.
Yes. Lakini wakati tunazungumza hayo kwa timu kubwa ambazo zinashiriki ligi kuu, timu yetu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 ambao wapo pale nchini Uganda kwenye mashindano ya kufuzu CECAFA, ya kufuzu AFCON kanda ya CECAFA, leo watashuka dimbani dhidi ya Sudani Kusini kwenye hatua ya nusu fainali baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 kwenye mchezo uliopita wa robo fainali dhidi ya timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 ya Kenya.
Ndio.
Kocha ni Agrey Morris ameweza pia kuzungumza akitaraji pia dua na sala kutoka kwa Watanzania pamoja na baadhi ya Watanzania ambao wanapatikana pale nchini Uganda kuelekea mchezo wa leo, walau tupate nafasi ya kufika fainali sasa ili tupate tiketi ya kwenda AFCON.
Ndio. Ukicheza finali unapata tiketi moja kwa moja.
Yes, ya kwenda AFCON kanda ya CECAFA. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa yale ambayo tutakwenda kuyamulika hapa kwenye dakika 60 za kimichezo. Lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, taarifa ambayo ipo kubwa sasa hivi ni kuhusiana na mchezaji Marcus Rashford ambaye huenda akaondoka kwenye kikosi cha United, maana mpaka sasa hatima yake ipo chini ya kocha Ruben Amorim baada ya viongozi wa Manchester United kumwambia kwamba ukitaka Marcus aendelee kusalia ni wewe, ukitaka aondoke ni wewe. Kwa hiyo hatima yake ipo mikononi mwa Ruben Amorim.
Shukrani sana.